Ikiwa kama kawaida yetu kukuletea habari za kimichezo na habari zote ambazo zinakuwa zinajiri kila siku, lakini cha msingi ni wewe kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali. Kile kilichokuwa kikidaiwa katika mitandao ya kijamii kwamba Simba kucheza mechi mbili siku moja, undani wa taarifa hiyo ni huu hapa. Ujue hakuna mpira wenye raha kama mpira wa Bongo. Mpira wa Bongo una raha yake bana. Akwambia mtu anajuta kuzaliwa Bongo bana, wewe atakuwa sio shabiki wa soka. Anyway, mashabiki wa Simba hivi sasa wanajeuri sana. Ukikaa pale klabuni Msimbazi utacheka sana. Jeuri hiyo imepitiliza hadi kufikia hatua ya kuitaka bodi ya ligi Tanzania TPLB na shirikisho la soka Tanzania TFF wapangia wacheze mechi mbili kwa siku moja. Si unafahamu kwamba Jumatano ya Oktoba 23 mwaka huu wanacheza na Azam FC pale uwanja wa Uhuru. Basi siku hiyo hiyo pia wanataka wacheze na Yanga. Wanaona Januari 4 mwakani ni mbali sana. Ukiangalia kwenye ligi kuu bara, Simba ndio vinara wa ligi hiyo wakiwa na pointi 12 baada ya kucheza mechi 4 na kushinda mechi zote, na Azam wakiwa wanashika nafasi ya pili peke yao ndio wameshinda mechi zote waliocheza hadi sasa. Azam wamecheza mechi 3 na kushinda mechi zote. Na sasa vikosi hivyo ambavyo wanatamba navyo Simba kwamba wana uwezo wa kucheza mechi viwanja tofauti wa siku moja na kushinda bila ya wasiwasi. Na hivi hapa wenyewe wanasema mchezo huu uchezwe uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kikosi ambacho kitacheza dhidi ya Yanga wanataka Aishi Manula akae langoni, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Erasto Nyoni, Pascal Wawa wasimamie ulinzi, huku pale kati wakiwapanga Jonas Mkude na Clayton Chama. Masta wengine waliowekwa kwenye kikosi hiki ni Mzamiru Yassin, John Bocco, Meddie Kagere na Hassan Dilunga. Katika kikosi hicho wachezaji wote hao walikuwa Simba msimu uliopita na bado wanaendelea kupambana kuhakikisha wanaleta ubingwa wao wa ligi kuu bara. Wanaamini kwamba kikosi hicho kinaweza kuisimamisha Yanga bila presha yoyote kwenye uwanja wa Taifa. Lakini uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, mashabiki wa Simba wanasema wataenda na kikosi hichi siku hiyo hiyo ya Jumatano. Beno Kakolanya, Haruna Shamte, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Tyron Santos, Gerson Vieira, Deo Kanda, Sharaf Shibobu, Miraji Asumani, Ibrahim Ajibu na Francis Kahata. Hapo kuna wengine kibao wako benchi. Kikosi hichi kinachotamba kwamba kinawatosha Azam kinajumuisha wachezaji wapya waliosajiliwa na Simba msimu huu na ambao wanafanya vizuri kila wanapopewa nafasi. Na hizi ni mashine ambazo lengo la kocha na uongozi wa Simba ilikuwa kuwatumia kuongeza nguvu kwenye michuano ya kimataifa ambayo walitolewa mapema bila kutarajia. Shukrani sana, endelea kutufuatilia moja kwa moja kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali ambazo kila siku tutazidi kukuwekea. Na hii ni Bongo katika vituko vya soka na habari mbalimbali za kimichezo. Shukrani sana, panapo majaliwa tukutane hapa hapa Zaleo TV.